Mwendokasi TV.
Karibu tena katika sekunde 122 za Mwendokasi TV. Ni Prince Julie. And check Snap, Insta pamoja na Facebook. Leo sekunde zinasema kuwa Waswahili wanakwambia true love never die. Kama tunavyojua kuwa msanii Konde Boy Harmonize kutoka WCB alikuwa na mahusiano na Wolper Stylish Jacqueline Wolper, mwigizaji wa movie za Kitanzania. Baada ya mvurugano wa wapenzi hao na mwisho kuvunjika kwa mahusiano yao, lakini Waswahili kama wanavyosema kuwa true love never die. Oktoba 2 mwaka 2017 wasanii hao walionekana kama na chembe chembe za kama kurudisha hivi mahusiano, ambapo wasanii hao walionekana wakishikana mikono katika party ya Diamond usiku huo. Lakini hatimaye Shulala ya Harmonize na Korede Bello kutoka Nigeria imezidi kufungua moyo wa Jacqueline Wolper, Wolper Stylish, ambapo Jacqueline Wolper kupitia page yake ya Instagram alionekana kuposti video akiwa kwenye duka la nguo na background ukisikika nyimbo ya Harmonize na caption ikisomeka haka kanyimbo kazuri sana, na video pia ndo siseme Bwana Large umejua kunyoosha maelezo, ambapo alimalizia kwa kusema kuwa uliyemchokoza kaja mwizi kaibiwa. Lakini pia upande mwingine Diamond Platnumz kupitia nyimbo hiyo ya Harmonize na Korede Bello Shulala aliweza kumtumia ujumbe mpenzi wake Zari the Boss, ambapo Diamond kupitia page yake ya Instagram alikoti maneno kutoka kwenye ile nyimbo ya Shulala na kuwa message kwa Zari the Boss. Diamond aliandika kuwa wewe hodari mtunza siri zangu, nikiwa sina univumilia na kuamini nitapata, tafadhali nilindie roho yangu, cha kukupa sina ila nakwapia haki ya Mungu sitokuacha. Alimalizia kwa kusema ujumbe wako huo mama, ambapo Zari the Boss kupitia page ya Diamond Platnumz alicomment kwa kusema kuwa asante baba. Shukrani kwa wewe unazidi kufuatilia Mwendokasi TV. Usisahau kusubscribe kwa stori zingine. Naitwa Prince Julius, Snap, Insta pamoja na Facebook.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z Subo no Shima flow.